Akitoa tu kitu hivi, wewe wajua kuna darasa fulani ni jambo lilizungumziwa hivi, kata rudisha mpaka kieleweke.
Sasa katika radi yetu ya kwanza iliyotangulia ya ALBADIRI na yale yaliyokuwa yako nyuma ya ALBADIRI, tuliona ndani yake wakitueleza wenye ALBADIRI yao ya kwamba maandalizi, katika maandalizi tukaona ametuwekea kwamba lazima kuwepo kuwe chungu kipya, mtama mwekundu, maharage, mahindi, ulezi, uwele, ufuta, buni, chumvi ya mawe, kisu kipya, sindano, yani kisu pia kiwe kipya, sindano 7, wembe 7, ndimu 7 na mengine yasiyokuwa hayo, maana hatuwezi kukutajia yote, hatuwezi kuyataja yote. Wanake humu kuna wengine lengo lao sio kukusudia kheri. Sisi tupo kwa ajili ya kuwafahamisha watu, lakini yeye akatoka hapo akaenda kufanya ujinga huo, na akafanya ujinga ukamletea madhara. Nasalullah alafiyata wassalama. Kwa hiyo akayataja mambo hayo. Sasa leo tunaingia kwenye nukta nyingine ambaye anasema matumizi. Tizama matumizi ya ALBADIRI. Wewe ambaye unasoma ALBADIRI, na nyinyi mashekhe ambao mkiibiwa vitu huko msikitini mwasoma ALBADIRI, yawezekana yale tuliyataja hapo nyuma kwenye audio yetu iliyotangulia, yaliyomo ndani ya ALBADIRI, yaliyokuwa nyuma ya pazia juu ya hilo kwamba ndani yake ni ushirikina na uchawi. Yawezekana hujatuelewa tulivyosema ndani yake kuna viungu vipya. Wanakuambia si viwembe, wanakuambia si sindano. Hebu msikilize huyu Sheikh Sharifu huyu Sheikh Majini huyu anayegewa ushekhe na anatukuzwa, anawekwa kwenye nafasi za mbele, anaonekana na yeye ni shekhe katika mashekhe akizungumza masala ya dini. Hebu msikilize hapa anaoyasema kunako viwembe, anaoyasema kunako vichinjwa, anaoyasema kunako sindano. Nasalullah alafiyata wassalama. Msikilizeni.
Nini nini, virungu vyao haviumi kama visomo ambavyo tutawafanyia. Nishaambia Sheikh sasa hivi nimeandaa mbuzi 12 hapa, nimeandaa ngamia mmoja, nimeandaa sindano zaidi ya 500, nimeandaa viembe.
Nadhani sasa masufi mtakuwa mmeelewa kwamba mashehe wenu ni washirikina na mashehe wenu ni waganga, mashehe wenu ni wachawi. Nasalullah alafiyata wassalama. Huyu kwa masufi naye ni shekhe na anazungumza na watu wanamsikiliza, lakini hivi sasa hawafichi, wanayataja wazi wanayokufanyieni. Kwa tunapokuwa tunataja jamani, usufi ndani yake kuna ushirikina, usufi ndani yake kuna uchawi. Mashekhe hawa wa aina hii kama hii, wewe huruhusiwi kuswali nyuma yao na inabidi ujiweke mbali nao, watakupotezeni hawa, wanakijua wanachokifanya, mtuelewe. Sasa ndugu zangu katika imani, fatana pamoja na mimi alafu mtizame uchawi na ushirikina uliopo katika hii ALBADIRI ambayo wenzetu wanaifanya. Kipengele cha matumizi, anasema chungu unakiinjika katika moto mkali. Hapo matumizi, chungu unakiinjika katika moto mkali, kile chungu kipya alichokutajia huko juu unakiinjika katika moto mkali wakati wa kusoma, na kila ukimaliza fungu moja la majina ya Ahlul Badri ukasoma na aya iliyoko chini yake, sikutajini aya gani, ukasoma na aya iliyoko chini yake, anasema utachota nafaka na utazinuia, kisha utatia katika chungu na utaanza kukaanga huku unatia nia. Mnaisikia ALBADIRI hiyo eh? Yaani kuna nia ya kutiwa na chungu kinakuwa kuna moto mkali umekiinjika jikoni. Dua hii jamani mashehe, alafu eti unatia nafaka huku unazinuia. Nasalullah alafiyata wassalam. Sasa hebu watizameni hawa mashehe wa kisufi wanachokifanya hapo. Chungu kimeinjikwa jikoni na kuna moto mkali, naona wanatia Na huyu ananuia, na wanasema hivyo. Kwa haya tunavyoyasema mtuelewe. Hebu watizameni hapo anachokifanya hapo.
Radhiallahu anhu, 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 radhiallahu anhu,
Nasalullah alafiyata wassalam. Aya bana, anasema sasa katika kitabu, na kama unasomea mtu mwingine akaange yeye kule kwenye kukaanga, kama mlivyomuona yule bwana kule anakaanga. Anasema kabla ya kuanza kukaanga, sikiliza hapo sasa, utachukua ndimu zile ndimu saba, utachukua ndimu uikate kwa kiwembe, vile viwembe saba hadi kizame, kisha chomeka sindano katikati na utupie katika chungu, ndipo uanze kukaanga. Kwa hiyo ndimu inakatwa na kiwembe mpaka kinazama, alafu sindano inaingizwa ndani yake, alafu unatia kwenye chungu kama mlivyoona wale mabwana, alafu unaanza kukaanga. Nikuulizeni swali nyinyi mashekhe wa kisufi nyinyi, nasalullah alafiyata. Nyinyi mashekhe wa kisufi, ukiwepo wewe shekhe uliowaambia watu utawasomea ALBADIRI mawahabi, hivi hii ni dua kweli? Yaani mwafanya watu kama hawana akili, matuona si, yani mwaona watu kama ni abeladunnas, ama na Waislamu kama ni watu wale wajinga sana wa watu. Hivi nikuulize swali, we Muislamu unaisikiliza hii audio, na Muislamu ambaye hupo hapa waisikiliza haya, hivi kweli kabisa wewe waona hii ni sawa kabisa, ni dini? Moyo wako hauogopi kabisa kuwa unamshirikisha Allah tabaraka wa taala, na hauoni kabisa matendo yako yanaporomoka? Katika suratu Zumar katika suratu Zumar aya 65 Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min alkhasirin bal illaha fa'bud wa kun minash shakirin wama qadarullaha haqa qadri. Hizo ni aya za mbele zinaendelea. Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, acha mimi na wewe, na anamuelezea kwa hakika tulishapeleka wahai kwa wale waliokuwa kabla yako wewe, mitume waliokutangulia wewe, na wahai huo huo tumeuleta kwako wewe. La in ashrakta la yahbatanna amaluka, ikiwa ewe Muhammad utanishirikisha matendo yako yataporomoka. Hapa anaambiwa khairul bariya, mbora wa viumbe Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwamba akimshirikisha Allah tabaraka wa taala basi matendo yake yatafanyaje? Yataporomoka. Sasa wewe unayeenda kwa waganga usomewa ALBADIRI, wewe shekhe ambaye unawasomea watu ALBADIRI kisha unasimama kuswali, hizi aya unapokuwa unazisoma kwenye Qur'ani wazielewa au ndo wajifanya hamnazo kumbe mnazo eh? Nasalullah alafiyata wassalam. Allah tabaraka wa taala anaendelea kusema wala takunanna minal khasirin, ikiwa utanishirikisha e Muhammad, matendo yako yataporomoka na utakuwa miongoni mwa waliokula hasara. Balillaha fa'budi wa kun minashakirin, bali Allah tu peke yake, muabudu Allah tu peke yake, wa kun minashakirin, na uwe miongoni mwa wenye kushukuru. Wama qadarullah haqa qadri, Allah anasema na wakumheshimu Allah, wakumpa heshima yake Allah tabaraka wa taala kiasi inavyotakikana, ile heshima yake Allah tabaraka wa taala wakumpa. Nasalullah alafiyata wassalam. Sasa Anatoka huko shekhe kama shekhe anayafanya hayo. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa hivyo, vipi wewe? Ni dua gani ambayo ya kukata ndimu kiwembe kizame ndani, alafu sindano ingie ndani? Simemsikia hapo Sheikh Sharifu sema shaandaa sindano, ashaandaa viwembe, anataka kufanyaje? Kufanya shirki, wa naudhu billahi min dhalika. Kisha mwandishi anaendelea kusema nafaka zote ni za kuchanganya, nafaka zote ni za kuchanganya pamoja na chumvi. Ile chumvi ya mawe tuliyoiona na zile nafaka, anasema ni vya kuchanganya kwenye sufuria, huku kuna moto mkali na huku nanuia, na huku shakata vile viwe nini ndimu ushatia na sindano ushaweka. Anasema baada ya kumaliza dua yako. Dua gani bwana wewe muongo? Mnawahadaa watu bwana, yale majina wanayoyaweka ni kuwahadaa watu. Huu ni ushirikina na uchawi. Lakini ngoja tumfuatishe anavyosema. Anasema baada ya kumaliza dua yako na kuvunja chungu njia panda, nasalullah alafiyata wassalam. Kwa vile vyungu mnavyokuwa mnaviona viko njia panda, vimevunjwa, nazi, vyungu wa maashbaha dhalika na vyote mfano wake. Fahamu hiyo ni kazi ya mashehe wa kisufi, na ndiyo maana mara nyingine Allah anajalia vinawageuka wao. Kuta mtu alikuwa shekhe mara kachizika, kuta mtu alikuwa kijana asoma vizuri kutokana na yale anayosomea mara kachizika, kutokana na shiriki zao na uchawi wao. Nasalullah alafiyata wassalam. Sasa huu ndo uchafu. Sisi masalafi tukueleza nyinyi jamani ni wachafu, ni washirikina, wasema mwayaona haya. Akwambia baada ya kumaliza dua yako na kuvunja chungu njia panda, basi anasema kile kitambaa ulichokifunga mavi ya mbuzi kakizike. Kwa kwanza elewa kuna mavi ya mbuzi huko, tutakuja kuona, lakini kuna kitambaa cheusi akwambia ulichokifunga mavi ya mbuzi. Dua gani jamani? Hivi hamuoni aibu nyinyi masufi? Hamuoni aibu kabisa kuongopea watu eti mnafanya nini? Mnatawassal kwa Allah tabaraka wa taala kupitia majina au kupitia watu Ahlul Badr. Kumbe ni tofauti kabisa mnavyovifanya, ni ushirikina mtupu. Basi anasema hicho kinini sufuria baada ya kuivunja njia panda, kile kitambaa ulichokifunga mavi ya mbuzi kakizike katika maji mahali popote, ukazike kwenye maji. Hebu msikilizeni ushekhe wa kisufi anavyozungumza vitu vya ajabu. Asema Ahlul Badri inasomwaje, wakati gani, ni vitu gani vinatakiwa. Hebu msikilize ushekhe anavyovizungumza, ushekhe wa kisufi.
Katika jambo hili, je, Ahlul Badri inasoma wakati gani? Inasoma muda gani? Isomweje? Itafutiwe vitu gani? Hii ni elimu pana ambayo sasa inahitaji unifate kwa WhatsApp na nikueleze, nikupe elimu ili mradi ujue, na ukisoma usije ukakosea, manake wengi wanakosea.
Wewe shekhe, wewe acha kuongopea watu bana, hapa kuna elimu. Sema hapo kuna uchawi, hapo hakuna elimu, huo ni uchawi. Nasalullah alafiyata wassalam. Hapo bwana hakuna elimu, wewe sema tu bana, nitafuteni nikufundishe uchawi. Nyinyi mnaidhalilisha dini ya Allah tabaraka wa taala na kuwafanya Waislamu wanaonekana ni ushirikina, ni wachawi. Kumbe Uislamu umekuja kujiweka mbali na haya mambo. Wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Allah subhanahu wa ta'ala anakanusha walivyomwegemezea yale mambo Nabiullahi Suleiman. Nabiullahi Suleiman hakukufuru, lakini mashaitani ndo amekufuru. Wanawafundisha, sababu ya kukufuru kwao ni nini? Wanawafundisha watu uchawi. Kwa haya mlikopo nayo mjifahamu kwamba yanakutoeni katika Uislamu, mtubie na mje mbele za watu mje mbele za watu mtubie pia mbele za watu, kwa sababu uovu wenu mmeuweka wazi. Biaunillahi tabaraka wa taala, katika kipengele ambacho kitakuja kufata tutakuja kuona toba ya mtu ambaye amefanya madhambi yake wazi, toba yake inabidi ifanye vipi, ili tuwafahamishe Muweze kurudi katika njia ya haki. Wale wanaotaka kurudi, liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Nyinyi bana mwaongopea watu. Hii ni dua gani ambayo haina khushu'i? Sababu khushu'i miongoni mwa masharti ya dua ni al-khushu', mtu kuwa na unyenyekevu, atumanina, utulivu na unyenyekevu. Unaimuomba Allah tabaraka wa taala na kuyazingatia na kuyajua yale unayoyasema, unasema nini. Sasa hebu watizameni kama hawa ambao hapo wanataka kuchinja mbuzi, watizameni namna wanavyosoma.
Allahumma salli kabisa dina yasila na usaidila na unesila na tamimila na sarbatara na tabitila na jabidila isnaridila isnarizila isnaridila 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 isnawanila isnaidashila isnarabila isnarifatara isnarafila isnarafila isnazaidila isnaziyadila isnazaidila isnazaidila.
Nyinyi bana, sema mwayasomea tu majini yenu hapo, mwayasomea tu majini yanafurahi, basi mwaenda kufanya shirki zenu. Dua gani ambayo ina utulivu? Kama mwaimba vile, yani watu kama wanaimba, watu kama wanafanya mchezo, alafu wanaita dua. Hata yale wanayoyazungumza hawayatamki vizuri yakasikika, yani kama vile ni nyimbo, ni mchezo tu, ni jambo lipo, afu wanaita dua. Hakuna dua ya aina hiyo. Hakuna dua ya viwembe, dua ya ndimu, dua ya nini, ya sindano, dua ya chungu, dua ya kwenda kuvunja chungu njia panda. Nasalullah alafiyata wassalama. Hivi mwaweza kutuambia ni wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuyafanya hayo, au masahaba zake ridwanullahi alaihi, au maimamu wema waliotangulia? Acheni shirki ndugu zangu. Na wewe ambaye itakufikia audio hii, ukiendelea kufanya shirki, basi ufahamu tayari wewe umeshabainishiwa. Ni wewe tu ukae hali ya kuwa unajua umebainishiwa. Nasalullah alafiyata wassalama. Tumpokeshe Allah tabaraka wa taala, tujiweke mbali na shirki biaunillahi tabaraka wa taala. Katika kipindi kijacho tutakuja kuyaona makubwa zaidi. Katika audio ijayo tutaona makubwa zaidi ambayo yamejificha nyuma ya ALBADIRI, kumbe ni shirki tupo, naudhu billahi min dhalika. Na hapa ninayoyataja mimi nataja baadhi, siwezi kukutajieni yote. Nataja baadhi, nataja vinukta, sitaki kuyataja yote kwa sababu watu mna maradhi, na kutoleeni ushahidi wa kukuonyesheni kwamba hili lipo ni haramu, hili lipo ni haramu, lakini sikutajini kwa mfululizo wa mambo walivyoyapangilia na wanavyoyaendesha, kwa sababu kuna wengine ni wajinga, wanaweza wakatoka hapo wakaenda kufanya shirki. Nasalullah alafiyata wassalama. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.